Tutakwenda kuendelea na ujumbe wetu. Siku ya jana nilisema kama una daftari chukua na kalamu, unafanyaje? Unaandika. Amina.
Amen.
Yani unajua Yesu sasa hivi anatakiwa aelezewe vizuri. Ilikuwa inatosha tuseme amini amini Yesu, amini amini Yesu, inatosha. Lakini sasa hivi kila mtu anasema, anamsema Yesu anavyojua. Amina.
Amen.
Kwa hiyo ni vema na ni haki kwetu kumweleza vizuri jinsi alivyo.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo mwenye cha kuandika andika, mwenye cha kurekodia rekodia, ila usisumbue. Amina.
Amen.
Amen. Kwa sababu tuna ujasiri juu ya yule aliyetuagiza kwamba ametupa maelekezo ya kutosha kwako kuweza kuelewa. Amina.
Amen.
Basi tulianza ujumbe siku ya jana unaosema Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Na tukaangalia vipengele viwili siku ya jana. Kipengele cha kwanza tulieleza kwa habari ya kutabiriwa kwake. Tukaona manabii wanaoaminika walimtabiri Yesu. Manabii wanaoaminika kwa dini mbalimbali, kwa imani mbalimbali, walitabiri habari za Yesu kuzaliwa. Na mmoja aliandika mambo makuu sana. Akasema tumepewa mtoto mwanamume, akithibitisha kana kwamba tayari Yesu amekwisha kuzaliwa. Nabii Isaya ameona tangu alitabiri mpaka akaeleza jinsi atakavyoweza kuzaliwa. Amen.
Amen.
Na tukaangalia kuzaliwa kwake. Na kwa maandiko mengi tuliweza kuthibitisha kwamba Yesu alizaliwa pasipo mbegu ya kiume.
Amen.
Mariamu hakuwa na mwanaume ambaye alikutana naye ndipo Yesu akapatikana. Maandiko yaliona wazi kwamba aliambiwa Mariamu, malaika atakujilia, kisha nguvu zake aliye juu zitakufunika, alafu utapokea mimba, utamzaa mtoto, na mtoto huyo ataitwa Yesu, mwana wa aliye juu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hayo ni mambo ambayo tuliangalia siku ya jana. Lakini siku ya leo tunaangalia Yesu ni nani hata tuweze kumwabudu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Yesu ni nani hata tumwamini na kumwabudu? Maana huwezi kumwabudu usiyemjua.
Ndio.
Yesu aliwahi kuwahubiri watu fulani, akawaambia ninyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho.
Ndio. Amen.
Maana hatari kubwa ukiabudu kile usichokijua.
Ndio.
Maana saa ukiulizwa, je, wewe unamwabudu nani? Huwezi kumwelezea. Imekupasa umwabudu yule unayemjua.
Amen.
Paulo anasema kwenye Timotheo, namjua yule niliyemwamini.
Ndio.
Amen. Maana tatizo ni kutokumjua ni nani uliyemwamini.
Ndio.
Usikubali kushawishiwa tu. Hapana. Mjue huyo ili umwabudu vyema.
Amen.
Wakikwambia ule mti ni Mungu, basi akuchambulie upate kujua mti ni Mungu, umwabudu sawa sawa. Amen.
Amen.
Wakisema mawe ni Mungu, basi akuelezee vyema, athibitishe kwamba ni Mungu.
Amen.
Maana Mungu hawezi kufichwa, wala hatuwezi kuweka mfukoni tumfiche asiweze kuonekana. Akiwa ni Mungu, basi yeye atajitetea mwenyewe, na akiwa ni Mungu atajifunua mwenyewe atakapomwelezea.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sasa najua ya kwamba habari hizi zinazoanza kuzungumza tayari kuna mambo unaweza ukawa unaelewa, tayari kuna mambo ulishawahi kusikia, lakini kwa habari ya Yesu kuwa mwanadamu kamili sina haja ya kueleza chochote, maana hata wasiomwelewa wangetamani awe binadamu, kwa sababu wanatafuta mbinu za kujitetea wasipate kumwabudu. Kwa hiyo sina haja ya kumfundisha kwamba yeye ni mwanadamu. Amen.
Amen.
Na haitoshi, imeandikwa na imethibitika. Ingekuwa uko hai wakati ule, ungemwona akitembea kwa miguu miwili.
Ndio.
Kwa hiyo haina haja ya kufundisha kwamba yeye ni mwanadamu kamili. Amina.
Amen.
Kwa sababu wengi wangetamani tu awe binadamu, awe binadamu, awe binadamu, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa nini tuchambue tena ubinadamu wakati watu wanajua hilo na wangependa awe binadamu, awe binadamu? Amen.
Amen.
Ningependa nikufundishe usiku wa kujua, ambapo huko ndiko madini yalikofichwa, na usiweze kutajirika kwa madini hayo, maana hujui namna ya kuyapata, wala hujui, ukiona kwa macho yako uelewi kama haya ni madini.
Amen. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Nataka nimweleze kwa kifupi sana, maana nitaelezea kwa nini amezaliwa. Nataka nielezee kwa kifupi ya kwamba Yesu ni Mungu, hata tuweze kumwamini na kumwabudu, maana yeye ni Mungu aliye hai.
Amen.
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 Ningependa nieleze mambo haya, maana wangependa kukataa hata pasipo ushahidi wa aina yoyote.
Yes. Ndio.
Jana nimesema hata wale wanaosema tunamwamini Yesu, nimeshakutana nao wa kutosha, wasiojua kabisa kama Yesu ni Mungu. Amen.
Amen.
Lakini kwa neema ya Bwana siku ya leo tutaweza kumwelezea yeye ya kuwa yeye ni Mungu wa kweli ambaye imetupasa kumwamini na imetupasa kumwabudu yeye pekee, wala sio mwingine awaye yote.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Natumia mashahidi kadhaa watakaotufunulia ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu.
Ndio. Amen.
Ushahidi namba moja, yeye anaitwa mwana wa Mungu.
Amen.
Ushahidi namba moja, yeye anaitwa mwana wa Mungu.
Amen.
Na nitumie kauli chache zitakazo kufanya ujue kwamba mwana ni Mungu.
Amen.
Na kuuliza swali moja. Wengi hapa ni wazazi. Ukimzaa mtoto ataitwa mbuzi, ataitwa kondoo, ataitwa binadamu.
Naitwa mtoto binadamu.
Amen.
Amen.
Binadamu akizaa mtoto ataitwa binadamu, maana hata aliyezaa alizaliwa vile vile.
Amen. Ndio.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo kitendo cha kuwa mwana ni kitendo cha kuwa Mungu.
Amen.
Si Kiswahili cha kawaida kabisa.
Amen.
Kama mtu amefungua moyo, si anaelewa kabisa.
Amen.
Kitendo cha yeye kuwa mwana wa Mungu ni kitendo cha yeye kuwa ni Mungu kamili.
Amen. Amen.
Kama angepunguka basi ingekuwa mtoto akizaliwa anaenda kupelekwa hospitalini au mahali maalum akakamilishia vitu vilivyosalia ambapo alipozaliwa havikukamilika.
Ndio.
Amen.
Amen.
Akiwa mwana amekamilika kama alivyo baba yake mzazi.
Amen.
Jana nilisema DNA za baba yako zikipimwa na kwako vinathibitishwa wazi ya kwamba wewe ni mtoto wa mzee fulani,
Ndio.
hauna utofauti na yeye.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo akiwa ni mwana wa Mungu, kadhalika imekutosha wewe hapo ulipo umwamini ya kwamba ni Mungu anayestahili kuabudiwa, ikiwa tu unampenda Mungu, labda haumtaki Mungu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Sasa utajuaje kama ni mwana wa Mungu? Jana tulisoma malaika alivyomtokea Mariamu, maana ninajua ya kwamba ulimwengu mzima unajua ya kwamba Yesu hakuzaliwa na Yusufu.
Ndio.
Yesu mwenyewe hajawahi kumtambua Yusufu kama baba yake, ila alimtambua Mariamu kama mama yake. Amen.
Amen.
Na alimtambua Mungu kama baba yake.
Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo Yusufu hakuwa baba wa Yesu. Sema amen.
Amen.
Imekutosha wewe siku ya leo uamini ya kwamba mwana ni Mungu.
Amen.
Sasa ningekupa baadhi ya maandiko Kitabu cha Mathayo sura ya 3, wakati Yesu alienda kubatizwa, maandiko yanasema ya kwamba alipokuwa akipanda majini, mara akaonekana kitu kilichotokea kama ua.
Wakilisha Roho Mtakatifu.
Amen. Kisha ikasikika sauti, Mungu anasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa na yeye. Haleluya. Na akasema atakalowaambia msikilizeni yeye. Siku aliposhuka mlimani, wakati alipotokea yeye pamoja na Eliya na Musa, maandiko anasema wakati Petro anasema,
Bwana, na ikiwezekana tujenge vibanda cha kwako cha kwanza, cha Musa na cha Eliya.
Kisha Bwana akatokea akapaza sauti akasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa na yeye. Amen, amen. Kwa hiyo Mungu mwenyewe amethibitisha kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu aliye hai. Anastahili kuaminiwa, anastahili kuabudiwa. Sema amen. Amina.
Ndio.
Ushahidi wa mitume. Petro, kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 16 hata wa 17. Wakati Yesu aliuliza kule mtaani, wanasema mimi ni nani? Wengine wakasema wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji amefufuka kwa wafu. Wengine wanasema wewe ni Eliya. Lakini Yesu akawauliza, kwani ninyi mnasema mimi ni nani? Ni sawa na wewe siku ya leo. Ni kweli wasiomjua Yesu wanamsema Yesu ni nabii, wanamsema Yesu ni mtume, wanamsema ni binadamu, lakini wewe unamsemaje Yesu? Wewe unamsemaje Yesu sasa? Maana wengine wamesema ni nabii, wengine wamesema ni binadamu wa kawaida, lakini wewe unamsemaje Yesu ni nani kwako? Je, unanisikia vizuri? Je, unanisikia? Haleluya. Petro akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akastaajabu majibu ya Petro, akamwambia, damu na nyama havijakufunulia mambo haya, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Maana najua Baba alimthibitisha tayari ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Wow. Amen. Ukimjua Yesu, Yesu anaona burudani. Ukimjua kama alivyo, anasikia burudani moyoni mwake.
Na mfalme akifurahi anakupa na bonus. Wewe ufurahishe rais wetu wa nchi, kamfurahishe tuone. Cheo kinapanda ghafla. Haleluya. Ndio maana wale waliopewa nafasi wanaangalia vizuri. Lazima waelezee vile rais amefanya kwa bidii. Amina. Maana anajua akifurahi rais lazima cheo kifanyaje?
Kipande. Kadhalika mfalme wetu Yesu, tutakapomjua yeye ataona fahari ndani mwake, na maandiko anasema macho yako yatamwona mfalme katika utukufu wake, na utaona nchi iliyoenea. Amen. Haleluya. Ningekupa shauku umjue Yesu Kristo. Shetani anakutesa maana humjui Yesu. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba nimeteswa kweli sawa, nimepatikana na dhiki nyingi sawa, lakini namjua yeye niliyemwamini, ya kwamba kile nimeweka amana atakitunza hata siku ya mwisho.
Wewe si umjui Yesu. Shetani anakutishia tu maruweruwe, umesikia tu bundi analia, unasema mimi hapa washaniloga. Asubuhi ni mbali sana usiku huo. Bundi tu amekuja kulia, asubuhi inakuwa kama siku 7 mbele.
Maana humjui Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Sio mtume tu alithibitisha. Nataka nikushangaze kidogo, maana maandiko yanasema ya kwamba mashetani yenyewe yalimtambua Yesu. Maandiko yanasema wakati Yesu anaenda katika mji wa Gerasi, alienda akamkuta mtu ambaye amefungwa makaburini, na yule mtu alikuwa amefungwa anakata minyororo kamba, na hawezi tena kuishi kama binadamu wengine. Amen. Maana ni mharibifu katika mitaa. Ikabidi waende wakamfunge makaburini. Lakini Yesu akijaa nguvu za Bwana Akaamurisha wanafunzi wake waende katika nchi ya Wagerasi. Shetani alipomwona Yesu, shetani akakimbia akasujudu akaabudu, kama nilivyokuambia siku ya jana. Mashetani wanamwabudu Yesu, mashetani wanamwamini Yesu ya kwamba yeye ana nguvu kuliko pepo zote za kuzimu. Amen. Shetani alipomwona akakimbia akasema, nina nini na wewe mwana wa Mungu? Pigie Yesu makofi ya juu, maana yeye shetani anamjua.
Sasa wewe nataka nikuulize na nikushangae kidogo
kwamba shetani anamjua Yesu, ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, lakini wewe unakataa. Mashetani anakushangaa kabisa ya kwamba hauna akili ya kumjua Mungu wako, lakini shetani yeye anamjua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Binadamu hajui, mashetani anajua.
Can you imagine? Inaingia akilini kidogo.
Shetani anajua, sio mara moja, ni mara kadhaa kwenye maandiko. Shetani alimuita Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Lakini wewe kwa akili zako mwenyewe unasema yeye sio mwana wa Mungu, Mungu amezaje? Hey, nataka niseme mapema sana, Mungu ni roho, wala sio binadamu. Usianze kuchanganywa kwamba miungu mingapi, huyu ni ngapi. Mungu ni roho, aweze kuwa popote kwa wakati mmoja. Amen. Hallelujah. Ndio maana Mariamu aliambiwa Roho wa Mungu atakuijilia na nguvu za aliye juu zitakufunika, ndipo utapokea ujauzito. Wala sio masuala ya miungu mingapi, hapana. Yeye ni roho wa kweli, anahitaji kuaminiwa. Yeye ni roho wa kweli, anahitaji kuaminiwa. Wow. Amen. Hallelujah. Malaika mwenyewe alithibitisha, najaribu kuthibitisha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Kitabu kile cha Luka tumesoma siku ya jana inathibitisha malaika alipomtokea Mariamu, malaika Gabriel alipomtokea Mariamu alimwambia kwamba kitakachozaliwa kwako kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Kwa hiyo inatupaswa kujua malaika wanamtambua kama mwana wa Mungu. Haitoshi, haitoshi, imetosha. Asiamini kwa mashahidi wawili watatu, hata kwa mashahidi 10,000 hawezi akaamini. Amen. Ningependa niguse mambo kadhaa, ningependa nimweleze japo kwa uchache, maana yeye ni mkuu sana, hatuwezi kummaliza. Yohana anasema haijadhihirika bado itakavyokuwa, lakini tutakapofanana na yeye tutamjua zaidi. Amen. Kwa hiyo yeye sio binadamu hata tummalize. Nataka nimweleze ya kwamba yeye ni Mungu kamili. Amina. Nataka nieleze kwamba Yesu ni Mungu kamili. Nimetoka kukueleza kwamba sababu ya kuwa ni mwana wa Mungu inatosha kumweleza kwamba ni Mungu. Mtakatifu mwingine wewe mchambua ya kwamba yeye ni Mungu. Ningependa nikurudishe nyuma kidogo kwa habari ya ushahidi wa manabii wa zamani. Amina. Mashahidi namba 2, tukishatoka habari ya kuwa yeye ni mwana wa Mungu, basi tunaenda shahidi ya pili ya kwamba manabii wa zamani walimwelezea kwamba yeye ni Mungu wa kweli. Amen. Wasiokuwepo siku ya jana, nitagusa kidogo tu kwa ajili yenu. Kitabu cha Isaya ni sura ya 9 mstari wa 6. Maandiko anasema, Isaya anazungumza kwa ufunuo mkubwa wa Mungu aliye juu. Anasema, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na jina lake huyo mtoto ataitwa Mshauri wa Ajabu, na ni Mungu mwenye nguvu. Amen. Isaya mwenyewe ameelezea yeye ataitwa ni Mungu mwenye nguvu.
Na nimesema ya kwamba manabii wanaaminika na jamii ya watu wote.
Unajua manabii wanaaminika. Hata mtu akipotoka, hata angalia zama zetu, mtu akiamua kupotoka hakosei kuwa nabii, lazima awe nabii. Akipotea anataka awe nabii, maana manabii wanaaminika. Si unajua manabii wanaaminika.
Maana tangu zamani manabii wa kweli na wa uongo waliaminiwa na watu wengi sana.
Ukisikia tu prophet.
Ninajua hata wewe unawaamini manabii. Kwa hiyo itoshe kuamini kwamba manabii wenyewe walimtaja Yesu ya kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Sasa unangoja nini kuamini ya kwamba Yesu ni Mungu? Maana wale unaowaamini wameamini wao mapema sana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nisikae huko, maana jana nimeelezea mpaka kina Mika ambaye jana sikumgusa Yeremia, lakini nimewagusa mpaka kina Zekaria. Leo nataka niingie tena sehemu nyingine. Mashahidi wengine ni ushahidi wa mitume ambao mitume pia wanaaminika na wengi.
Amen.
Amina.
Amen.
Ni ushahidi wa mitume kumwelezea Yesu ya kuwa yeye ni Mungu.
Amen.
Shahidi wa kwanza kati ya mitume anaitwa Tomaso. Sema Tomaso. Najua wengi huwa mnamuona Tomaso kama ni mtu mbaya mbaya. Walio soma soma tu maandiko wanasema Tomaso, ukisikia Tomaso unachukia. Sikia vizuri Tomaso. Amina.
Amen.
Tomaso siku moja alidoji ibada. Wale ambao mpendagi ibada mna hasara kubwa sana. Sasa siku moja akaacha kwenda ibadani, na siku hiyo Yesu alishuka katikati ya wanafunzi wake.
Ndio.
Amen.
Amen.
Aliposhuka akawathibitishia kwamba mimi nimefufuka, niko hai. Haleluya.
Amen.
Tomaso hakuwepo. Tomaso aliporudi akaambiwa Bwana amefufuka. Akasema mimi hapa Tomaso, nisipoweka kidole mahali pa misumari wala mahali alikochomwa mkuki siwezi kusadiki, la hata kidogo. Ndio maana hata leo kuna watu ambao ukiwaambia muamini Yesu wangetamani waone ishara kwanza ndipo waweze kumwamini Yesu. Lakini Yesu amesema ni heri aaminie pasipo kuona, ni afadhali waamini pasipo kuona.
Amen.
Yeye sio ishara, yeye ni Mungu. Sio ishara, ni Mungu wa kweli.
Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Jumapili iliyofuata Yesu akaenda maalum kwa ajili ya Tomaso.
Ndio.
Alipotokea akasema, Tomaso njoo, weka kidole chako hapa uone alama ya misumari. Tomaso alipoona akaanguka chini akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Piga makofi ya kweli, maana Tomaso alimtambua Yesu ya kuwa yeye ni Bwana na ni Mungu. Nenda kasome kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 28. Yohana sura ya 20 mstari wa 28.
Ndio.
Amen.
Amen.
Tomaso akasema, Bwana wangu na Mungu wangu.
Amen. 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 Amen.
Au alijikwaa kuongea, ulimi hauna mfupa. Kama ulimi wa Tomaso haukuwa na mfupa, basi ulimi wa mwandishi ulikuwa na mifupa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Tomaso alimthibitisha yeye ni Mungu wake.
Ndio. Ndio.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Mtume mwingine ni Paulo, mtume wa mafunuo mengi.
Amen.
Paulo kwenye kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 13, Paulo anamtaja Yesu, anasema, na tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Amen.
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 Au ni Biblia yangu hiyo? Funua na ya kwako. Ndio maana nikasema chukua notebook, funua, uthibitishe kwamba kutokumjua kimekutia hasara kubwa sana.
Ndio.
Maana shetani haogopi mtu anayesema Yesu Yesu. Shetani anaogopa mtu mwenye maarifa ya kumtosha kwa habari ya yule aliyemwamini.
Amen.
Unajua maandiko anasema mashetani wanaamini ya kwamba Mungu yuko na wanatetemeka.
Ndio.
Haleluya, sema amen.
Amen, amen. Amen.
Huyo ni Paulo katika kitabu cha Tito, lakini katika kitabu cha Warumi Paulo huyo huyo, Warumi sura ya 9 mstari wa 5, Paulo anaelezea kwamba katika mababu zetu, bila shaka anaelezea kina Ibrahimu na wengine wote, kina Daudi, anaelezea kwamba kwake alitokea Mwokozi ambaye ni Mungu wa kuhimidiwa milele na milele.
Amen, amen.
Hilo ni andiko lisilotanguka daima.
Ndio.
Amen, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini Yohana mtume aliyependwa na Yesu Kristo, sema amen.
Amen.
Yohana mtume na yeye anathibitisha kwa maandiko mengi sana, japo nitaelezea angalau mawili basi ya kutosha hayo.
Ndio.
Kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 18, maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Na mstari wa 14 anasema huyo mwanzo alifanyika mwili kisha akakaa kwetu, na huyo mwanzo alikuwa ni neno, na hilo neno lilikuwa ni Mungu. Uko na mimi, nisalimie tu kama haujaondoka mbali na mimi. Nisaidie tu kusikiliza kwa makini, maana habari ya kuamua ni ya kwako mwenyewe.
Ndio.
Amen.
Amen.
Lakini maandiko yanasema hawezi kumjua pasipo mhubiri. Kwa hiyo nafanya kazi yangu, nisaidie kusikiliza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 20 anaandika Yohana kwa maneno mengi, lakini yenye mwisho unaosema huyu ni Mungu wa kweli na Mwokozi wetu.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo ni Yohana mtume aliyependwa na Yesu. Ameeleza habari ya kwamba Yesu pamoja na kuwa ni Mwokozi, lakini ni Mungu wa kweli.
Amen. Amen.
Mtume shahidi namba, mtume mwingine anaitwa Yuda. Ingawa hakuwa katika listi ya mitume, lakini yeye alimwamini Yesu, maana alikuwa ni mdogo wake Yesu kwa mwili. Amina.
Amen.
Mama yao ni mmoja. Yuda kwa mwili ni mdogo wake Yesu, na ni jambo gumu sana watu wa nyumbani kwako kuweza kukuelewa kwa habari ya mambo ya Yesu, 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 Yesu.
Ndio, ndio.
Wakisha kuona unamwamini Yesu, wanaanza kutilia mashaka, amepotea. Maana njia ya kweli wanaionaga watu wachache mno.
Ndio.
Amen.
Amen.
Haleluya. Sasa wakati Yesu yuko duniani walikataa kumwamini. Siku alipofufuka walistaajabu, maana walienda kaburini, mbona hayupo? Mama yao mwenyewe ameenda, anathibitisha mwanangu hayupo. Ila maandiko yanafundisha, maandiko yako wazi. Mariamu alikuwa na ufahamu kwamba mtoto huyu muda wowote ataniacha, maana anajibiwa majibu magumu, anatunza moyoni mwake, hana majibu.
Ndio.
Ingekuwa anajua kabisa baba yake ni yule pale, angeenda kumshtaki, mtoto ana majibu mabaya huyu, tandika bakora. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yuda mstari wa 25, ukisoma Yuda, maana ina sura moja tu, mstari wa 25 anasema huyu ni Mungu pekee na Mwokozi na Bwana wetu. Amen.
Amen.
Mpaka inafika hatua uliozaliwa nao tumbo moja anakuamini, umefanya kazi kubwa sana. Sio mchezo.
Ndio.
Yaani mpaka wakuelewe kwamba sasa wewe ni mtumishi wa Mungu, hata kama nao wameokoka, mpaka wathibitishe wewe ni mtumishi wa Mungu, umepitia matatizo ya kutosha. Amen.
Amen.
Hata wakiwa unasali nao kabisa kabisa, ukianza kuitwa na Bwana hawezi kuelewa kirahisi tu. Wanakuambia kijana, hapana habari hizo, achana na Yesu. Waliomfuata Yesu wote wameishia kuwa maskini. Labda sio Yesu wa Nazareti, Mwokozi wa ulimwengu. Haipo hivyo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ingetosha mashahidi wa mitume kumfafanua kwamba yeye ni Mungu.
Ningependa niguse japo kwa sehemu ushahidi wa kazi alizozifanya vimthibitisha kwamba yeye ni Mungu, hata umwamini na kumwabudu mapema sana. Amen.
Amen.
Kazi namba moja aliyofanya Yesu ni kusamehe dhambi.
Amen.
Ndugu zangu, habari ya kusamehe dhambi nyinyi mnaionaje? Ni mwanadamu yupi kati ya wanadamu wenye heshima awezaye kusamehe dhambi? Ni yupi kati ya wanadamu wanaoogopa dunia nzima mwenye uwezo wa kusamehe dhambi? Bila shaka majibu yenu yote ni kwamba hayupo mwanadamu mwenye uwezo wa kusamehe dhambi. Lakini Yesu alipoletewa wagonjwa mbalimbali aliwaambia, mwanangu. Biblia ni kitu cha ajabu, usipokisoma vizuri huwezi kuelewa kirahisi. Yesu kusema mwanangu inatosha ukufikirishe kwanza, yeye ni nani asiyeoa mpaka anamwambia huyu mwanangu? Na inawezekana ni mtu mzima kabisa amepelekewa kwa Yesu. Yesu anamwambia mwanangu, usiogope, maana umesamehewa dhambi zako, na inua godoro lako uende. Maana Yesu ana uwezo wa kusamehe dhambi na kuponya magonjwa yote, haijalishi aina gani ya udhaifu.
Amen.
Amen. Yesu aliposema, nisikilize nikupe picha ya wanadamu unaowaogopa hata unakataa kumwamini Yesu. Yesu alipomwambia yule mgonjwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9, anamwambia mwanangu, usiogope, umesamehewa dhambi zako. Mafarisayo wakaanza kukasirika, yeye ni nani hata angesamehe dhambi? Amen. Yesu akasikia sauti inayoongea ndani ya moyo wa Mfarisayo. Amen. Maana Yesu anasikia na mawazo ya moyo wa mwanadamu. Ungewaza namna gani Yesu anasikia? Na Yesu hajawahi kushughulika na maneno ya mdomo. Yesu anashughulika na maongezi ya moyo. Yaani hapa unaweza ukasimama hapo ukasema Yesu ni Bwana. Yesu anakuambia acha mzaha, mbona unanikataa ndani? Amen. Hallelujah. Yesu alipoona moyoni mwake akawaambia, enyi Mafarisayo, niambieni jambo gani ni gumu kati ya mambo haya? Je, ni kusema inua godoro uende au kusema umesamehewa dhambi? Wakabunga macho. Amina.
Amen.
Maana kusema umesamehewa dhambi, si unaweza tu kusema umesamehewa dhambi na hata kama hajasamehewa. Lakini kusema inua godoro uende ni kitu literal. Mtu unamwona mtu aliyekuwa hawezi anaenda. Sasa kipi ni kigumu sasa? Semeni. Amen.
Amen.
Hallelujah. Maana upeo wa kuelewa kwao, maandiko anasema Mungu wa dunia hii amewatia uzito kwenye fahamu zao, wasije wakazukiwa na nuru ya Injili.
Ndio.
Hallelujah. Mafarisayo wanaokuzuia usiokoke ndio wakikuona siku umeponywa na Yesu watakasirika nafsini mwao, maana watashangaa hata wale wa siku ya Sabato. Yesu anamponya mtu siku ya Sabato, wanalalamika, wanasema unaponya siku ya Sabato. Yesu hajaona thamani kubwa ya Sabato kuliko mateso ulionayo. Yesu anakuhurumia wewe kuliko ibada unayofanya. Aheri ungemwamini Yesu kuliko ungefanya ibada nyingi sana yasiyo na matokeo kwenye maisha. Alisamehe dhambi kama ambavyo maandiko mengi yanaonyesha. Sizungumzii mara baada ya kufufuka, nazungumzia akiwa hai, anatembea kwenye ziara za Injili. Anapomkuta mtu ambaye anajua mateso yake yametokana na dhambi, anashughulika kwanza na dhambi kabla ya kumponya magonjwa yote. Ndio maana Injili lazima kwanza watu waamini, ndio tuzungumze habari ya miujiza.
Amen.
Nataka niwaambie, muujiza uliopita miujiza mingine yote ni muujiza wa kusamehewa dhambi bure bure kabisa.
Amen.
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 Hallelujah. Wewe hapo, dhambi kwenye Agano la Kale hukumu yake nyingi ni kifo. Amina. Kifo. Kwa hiyo Yesu alichokuja kufanya Ni kuondoa kile kifo kilichokuwa kinatokana na dhambi anayofanya mtu. Kwa maana siku moja Mafarisayo walimchukua mwanamke mzinifu wakampeleka kwa Yesu, akasema, Mwalimu, huyu hapa tumemkamata anazini. Je, tumpige mawe? Wasijue ya kwamba huyu ana mamlaka ya kusamehe dhambi akiwa duniani. Yesu. Kuna mwimbaji mmoja akasema, ardhi ikawa video touch, ikaanza kufunua mzee wa kanisa vile anaiba sadaka, mwalimu wa kwaya vile anazini na wanakwaya, kila mtu na dhambi yake. Wote wakaweka mawe chini, wakakimbia asionekane hata mmoja wao. Maana aliyekukataza kumwamini Yesu, yeye ni mtumwa wa dhambi. Ndio maana anaogopa wewe ukiokoka, maana utamkemea na dhambi zake. Waliona aibu mbele za Yesu Kristo, maana wote walikuwa na dhambi. Amen. Hayupo aliyeshinda dhambi kwa nguvu zake au kwa sheria za dini yake mwenyewe. Lazima angempata Yesu Kristo, yeye aliyeshinda dhambi akiwa na mwili wa nyama kabisa. Amen. Hallelujah. Yesu akamwambia mwanamke, mimi sitakuhukumu, lakini usitende dhambi tena. Amen. Hallelujah. Sasa nisidumu hapo. Ungesoma kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 12 na kitabu cha Mathayo 9 mstari wa 2 hadi wa 7 kama nilivyokutajia awali. Lakini kitu cha pili kinachothibitisha ndani ya kazi za Yesu ni mamlaka yake aliyonayo juu ya vitu vya asili. Amen. Hallelujah. Ningependa nipite hapo haraka zaidi. Yesu alitembea juu ya maji. Nataka mtu mmoja ambaye yeye anataka kuonesha kwamba kile kitu kilikuwa ni cha kawaida kabisa, kwamba ni kawaida kutembea juu ya maji, aende akatembee pale, mguu wake usije ukatumbukia kwenye maji. Kati yetu hapa mtu anayeona kwamba ule ulikuwa ni muujiza wa kawaida tu, aende atembee pale juu ya maji, atokee moja kati yetu hapa. Amen. Wale wanasayansi wenzangu, physician, what kind of theory is that? Nenda katembee pale, law of flotation, kafloat pale. Amen. Walikwama mbele za Yesu Kristo, maana vitu vyote ameumba yeye mwenyewe. Kwa hiyo anaamuru maji kuwa simenti na tembea juu yako. Haleluya. We.
Amen.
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 Ni burudani.
Amen.
Wewe ukiambiwa ameumba maji, ameumba bahari, unakataa. Bahari yenyewe inajua, bahari inajua. Bahari inajua, binadamu hujui. Amina.
Amen.
Haleluya. Alitembea juu ya maji na kuthibitisha kwamba haikuwa ni jambo la kawaida. Petro alisema, Bwana, hivi ni wewe? Yesu akasema, ni mimi, njoo nifuate. Petro angali ana sauti ile ya Yesu akimtazama, alipiga hatua mbili tatu, lakini alipoona dhoruba inakuja, kwa sababu haiwezekani mambo ya kawaida, haiwezekani mambo ya imani kwa kawaida, alianza kuzama. Amen.
Amen.
Akaanza kuzama pale. Yesu niokoe. Hata leo hii pale ukazama, hapa nafikiri na kina kidogo, ukizama ukijikuta hujafa, aidha kuna binadamu amekuja kukuokoa au la, Yesu amekutokea. Nisikilize, juzi hapa wiki mbili tatu zilizopita nilikuwa Zanzibar. Sasa nilipoenda Zanzibar, siku ya kurudi, boti kukawa na mawimbi kiasi, boti iruke ishuke, iruke ishuke, wote kwenye boti nasikia Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Nikasikia ile boti ikawa ni ndogo kwangu, maana nasikia Yesu anatajwa, sijasikia jina lingine la hata moja. Nikawa natamani angalau sijui niongee kidogo habari za kumwamini Yesu. Sasa hiyo unaweza ukasema ni kawaida. Basi nenda mtandaoni, angalia ile ya Kongo ya juzi. Waliokuwa kwenye boti na wanaoshuti wanasema nani? Yesu, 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 Yesu.
Haleluya! Wanajua ni Yesu pekee anaweza kuamuru yale maji yasiwameze wale watu. Tuseme nini sasa? Maana ninyi wenyewe ni mashahidi sasa ya kwamba Yesu ana nguvu kuliko yeyote dunia nzima. Mtainua mikono yenu mnamsema Yesu, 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 Yesu. Acha kuogopa binadamu, hana mahali pa kukupeleka. Heri ungeamua kumfuata Yesu Kristo mapema wakati una usalama wa maisha yako. Heri ungeamua leo hii. Tumehubiri mapema kabisa, tukasema ni Yesu Kristo ni mwokozi wa ulimwengu. Roho yako inajua. Nataka nikugusie kitu kidogo. Wewe ndio umemkana Yesu, lakini roho yako iliyo ndani inajua ya kwamba sina mwokozi mwingine ila ni Yesu peke yake. Ndio maana kwenye matatizo roho inakwambia sema Yesu, sema Yesu.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen. Amen.
Kazi zake tu zinatosha kumthibitisha yeye ni Mungu unayepaswa kumwabudu na kumwamini vizuri. Unasemaje kwa habari ya siku ile, sura ya pili ya Yohana, kitabu cha Yohana, muujiza wa kwanza Yesu aliyofanya, maji yaligeuka yakawa divai. Amina.
Amen.
Maji yaligeuka yakawa nini?
Divai.
Divai. Tena mfalme mwenye kuonja divai alisema kawaida ya binadamu kwenye sherehe wanaletaga divai nzuri pale mwishoni mwa sherehe wakati watu wamechoka. Mbona umeleta mapema? Kumbe imetoka mbinguni.
Amen.
Imetoka mbinguni ile. Amen.
Amen.
Na mbinguni haishiwagi kwamba alete kidogo kidogo, hapana.
Ndio.
Unajua, Mungu anisaidie, maana yaani pointi moja inanitosha kumaliza maliza, lakini sasa nifanyeje? Maana tunaondoka. Amina.
Amen.
Haleluya. Yesu alimwambia mama yake, maana alikuwepo siku ile kwenye ile sherehe. Maana Yesu mama yake ndo alisema, jamani, nendeni pale kwa yule mtu atakayewaambia msikilizeni vizuri na mkamfuate. Yesu akamwambia mama yake, we mwanamke, nina nini na wewe sasa? Bado wakati wangu. Amen.
Amen.
Maana Yesu alikuwa hajaona vyema kuwaonyesha vitu vya mbinguni mapema. Maana anajua watu wanaoonja vitu vya mbinguni wanaaminiji haraka. Sio wanaamini imani ya kweli, wanaamini kwamba akikufuata mikate itapatikana. Amen.
Amen.
Ndio maana mtu mwenye pepo ukimwombea akapona, akisikia dalili za mapepo zinakuja, simu haikatiki. Mtumishi, naona dalili zile zile zinanitokea. Amina. Anajua hapa kuna muujiza wa kufukuza mapepo. Amen. Haleluya. Sasa nataka niwaambie kwamba Yesu aliamuru maji yakawa ni divai, tena divai njema.
Ndio.
Amina.
Amen.
Na muujiza mwingine, kazi aliyofanya ni kutuliza dhoruba, lakini nyingine ni kuamuru mti ukauke kabisa, mtini ukakauka na kunyauka ghafla, kitu ambacho ningetaka nimwalike mtu anayeweza kuambia huu mti kauka unyauke haraka, kama una si ni muujiza wa kawaida. Amen.
Amen.
Sasa ningependa niache mashahidi wengine au kazi zake zingine niguse kidogo sana wakati naenda kumalizia, maana najua ya kwamba kila pointi ina sehemu yake ya kufafanua zaidi. Nataka nielezee kwa nini sasa. Nataka niseme ya kwamba siwezi kurudi jinsi alivyozaliwa, maana siku ya jana nimeelezea vyema, lakini nataka nijibu kwa nini amezaliwa. Sema amen.
Amen.
Maana kuzaliwa kwake hakuzaliwa kwa kawaida, ila ni Mungu mwenyewe ameamua kupitisha roho yake ndani ya mwanadamu, kisha Yesu akatokea akiwa na mwili wa kawaida kabisa.
Amen. Amen. Yes.
Sasa kwa nini Mungu amefanya kitendo hicho? Kwa nini sasa?
Ndio.
Natoa sababu mbili tu kati ya saba muhimu. Moja, Yesu alizaliwa kutuletea agano jipya.
Amen.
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 Kazi kubwa, kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 hadi 34. Mungu aliahidi akasema, Tazama, nitafanya agano jipya na watu wangu, na katika hilo agano sheria zangu zitaandikwa moyoni mwa mtu, wala hahitaji kwenda kupewa vitabu kibao, zinaandikwa ndani ya moyo wake.
Amen.
Ndio maana mtu leo akimwamini Yesu anakataa dhambi, hata ile ambayo hajawahi kuiona. Akiona anasema wewe ni dhambi, hata kama hajawahi kusoma kitabu chochote.
Ndio.
Kibao cha moyo kinasema hiyo ni dhambi, achana nayo. Amen.
Amen.
Hallelujah. Ndio maana mtu anayefanya maovu na hashtuki na huku anasoma maandiko mengi, unajua kabisa huyu agano jipya limempita kushoto.
Ndio.
Maana agano jipya lina tabia ya kuandika sheria za Mungu ndani ya kibao cha moyo wa mwanadamu yeyote anayeamini.
Amen.
Ndio maana nimewaambia kwamba unapookoka hutumii nguvu kubwa ya kuacha dhambi. Ndugu zangu, nieleweni. Unapookoka hutumii nguvu zako nyingi kuacha dhambi, maana Mungu anaandika sheria moyoni mwako. Ile sheria ikikaa ndani mwako inakubidisha sana kuachana na dhambi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Agano jipya limetoka wapi kwa Yesu? Hakuna agano. Kitabu cha Waebrania sura ya 8 yote inafundisha kwa habari ya agano, maagano jinsi yalivyotokea, na akasema hapana agano pasipo damu. Kinachopelekea agano liwepo ni damu kuwepo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ndio maana kwenye agano la kale lazima walikuwa wachinje ng'ombe, mbuzi, kondoo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Amen.
Amen.
Na wakati wanatoka Misri, Mungu aliamuru wachinje mwana kondoo laini wa mwaka mmoja, kisha ile damu wakaipaka kwenye miimo ya nyumba, maana kila agano linathibitishwa na damu.
Amen.
Wewe hata kwenu wakifanya matambiko si wanachinjaga?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Damu ya Yesu ndio iliyokuwa sababisho ya kuwepo kwa agano lenye nguvu, agano jipya lililo imara kuliko maagano mengine yote yaliyowahi kutokea.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Yesu ameleta agano jipya.
Amen.
Agano jipya ambalo ni thabiti mpaka kwenye maisha yeyote aaminie.
Amen.
Ndio maana kwenye agano jipya ajuaye kusoma na asiyejua kusoma kwa Mungu wote ni sawasawa.
Amen.
Maana yule asiyejua kusoma, Mungu anafanya ishara za kutisha kwa mikono yake mwenyewe.
Amen.
Ndio maana wakati kina Petro anahubiri Injili, Mafarisayo wanazungumza, wanasema tunajua hawa watu hawajasoma kabisa, hawajaenda darasa kabisa, wamejuaje mambo makubwa kama haya? Sasa wakaangalia, wakasema, wakakumbuka walikuwa pamoja na Yesu Kristo yule mjanja.
Amen. Amen. Amen.
Au niwaulize, Yesu alisoma university gani? Oxford. Yesu alienda university gani?
Mbona wasomi wote walishindwa? Torati walifungua Torati kule na kule, lakini Yesu anazungumza mambo ya mbinguni.
Ndio.
Hekima anayofundisha mpaka watu wanashangaa. Wengine wanasema anafundisha kwa mamlaka, sio kama elimu ya Mafarisayo.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo damu yake imekuwa sababisho ya kuwepo kwa agano jipya linalowafanya watu wote waaminio kuwa ni kitu kimoja katika Mungu aliye hai, pasipo kujali status ya mtu.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28 utakwenda kusoma. Agano jipya ndani mwake ndipo tunapata utimilifu wa ahadi ya wokovu duniani. Na wokovu ni kutokuhukumiwa. Wokovu sio kusali. Ndio maana mimi hapa tangu nimeanza kusimama, hata wenzangu hakuna aliyesema jamani, aminini Pentekoste, aminini Pentekoste.
Ndani ya Pentekoste saizi kuna matakataka ya kutisha. Mtu akitaka kupotea sasa hivi anaenda kujisajili naye CPCT ili kwamba serikali muamini aje kufanya mambo ya kutisha huku. Mimi nawaambia muaminini Yesu, mfuateni kama alivyo. Mambo ya dini hayakupeleki popote. Unamhitaji.
Yesu Kristo. Yeye ndiye anayejua hatima ya maisha yako, amelipa gharama yote kwa ajili ya maisha yako.
Ndio. Amen.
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 Tunachoweza kuambia ni kwamba huku tuliko yaweza kuwasaidia mumjue Yesu. Hiyo ndo nachoweza kuambia, lakini yeye yenyewe haikupeleki mbinguni. Mbinguni pale haikuti kiti cha Pentecost, kiti chake hakipo. Viti vya watakatifu ndivyo vilivyo kule mbinguni.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo tunapata wokovu, na ndiyo iliyotuleta leo siku ya leo mbele yako. Tulichokuja kutangaza, umjue Yesu kisha muamini. Na Yesu kisha muamini, anachokifanya ndani mwako, anakuletea wokovu ambao utakusaidia. Na wokovu ni kutokuhukumiwa. Haina sababu leo hii useme unamwamini Yesu lakini hauna uhakika wa kuingia mbinguni, maana mbingu ndio udhibitifu wa mwisho. Petro anaandika anasema ya kwamba maana wokovu wetu utathibitika pale mwishoni tutakapoingia mbinguni.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Wokovu ni kutokuhukumiwa. Ndugu zangu, angalia, nimesoma kitabu cha Yohana sura ya 3, ili siku ya pili narudia kusoma, na kama Mungu akinipa nafasi nitasoma tena tena na tena, maana hapo ndipo siri ilipo.
Amen. Ndio.
Anasema Mungu ameupenda ulimwengu kwa namna ya ajabu sana, akamtoa mwanawe pekee pekee kabisa, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima, uzima wa milele.
Amen. Amen.
Chini yake akasema, maana yeye asiyemwamini mwana amekwisha kuhukumiwa, aliyemwamini hahukumiwi kabisa.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Maana huyo anayehukumiwa amekataa kumwamini mwana pekee wa Mungu, ambaye kwake ndio nuru ya kweli iliko.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Ndugu zangu, siwaelezi habari ya kujiunga na dini fulani fulani inayomtaja Yesu, na waeleze habari ya wewe mwenyewe kumthibitisha Yesu kwa kinywa chako, kusema kuanzia leo Yesu, ninakuhitaji na nimekuamini kwa moyo wangu, na siku utakapokuja usinisahau. Kama yule mwizi wa msalabani amemwambia Yesu, Bwana usinisahau kwenye ufalme wako. Ndio siku ya leo, na wewe siku ya leo mwambie Yesu, nakuamini.
Amen.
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 Achana na dini yako ndugu.
Ndio.
Naijua dini jinsi inakavyoweza kukusaliti siku ile. Dini na tabia ya kusaliti watu, sawa sio dhani. Jambo la mwisho, Yesu amezaliwa auvunje ufalme wa shetani na kazi zake zote duniani.
Amen. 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 Amen.
Hiyo ndio pointi ya mwisho. Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Pointi ya mwisho ambayo unapaswa unitegee sikio wakati unapokaribia kwenda kuomba. Maandiko yanasema ya kwamba wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi pia ni dhahiri. Akasema atendaye dhambi huyo ni wa Ibilisi. Na kwa sababu mtu akifanya dhambi anakuwa mwana wa Ibilisi, basi Yesu amedhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Amen. Maana dhambi imekupa uhalali wewe kuwa mtoto wa shetani. Maandiko anasema, Yohana huyo huyo kwenye maandiko yake anasema hivi, shetani ni baba wa uongo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na shetani ni baba wa dhambi zote dunia nzima.
Ndio.
Dhambi yoyote unayoifanya, iwe ni ya uongo, iwe ni masengenyo, iwe ni wivu, iwe ni kijicho, aina yoyote unayofanya ya dhambi, nyuma yake yupo shetani anakuamrisha ufanye hiyo dhambi. Amina.
Amen.
Dhambi yoyote unayofanya, hata ile uliyoona ni ndogo, ambayo Paulo aliandika akasema, chachu kidogo inachachua donge zima.
Ndio.
Unajitetea we, mimi ni mwongo tu kidogo, mimi ni mwongo tu, au mnafiki. Amina.
Amen.
Hiyo hiyo inatosha, maana nyuma yake yupo shetani, na siku Mungu akishuka anamkamata shetani anamtupa motoni. Na kumbe kuna watu wamejishikiza kwa shetani kwa dhambi mbalimbali, na shetani akitupwa anashangaa anaibuka motoni na wanadamu wote waliomfuata yeye kwa kutenda dhambi.
Amen.
Amen.
Yesu kazi aliyokuja kufanya ni kuvunja ufalme wa shetani, ni kuzivunja kazi za ibilisi ndani ya mioyo ya wanadamu wote watakaomwamini Yesu siku ya leo. Ikiwa utaamua leo kumwamini Yesu, Yesu ataingia moyoni mwako, na kila dhambi inayokutesa na kila shetani aliyeingia ndani mwako atapisha njia, maana Yesu ni mfalme hata ndani ya moyo wa mtu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Magonjwa yanayokutesa, Yesu alijua siri ya ajabu. Alijua kwamba kuna magonjwa mengine yanasababishwa na dhambi za wanadamu. Alijua kwamba magonjwa mengine yanasababishwa na shetani aliyemkamata mtu. Kwa maana akikutana na mtu yeyote mgonjwa, labda ashughulike na shetani kwanza, labda ashughulike na dhambi kwanza kabla hajamponya mgonjwa. Wewe unaona ugonjwa tu, lakini Yesu anaona ndani mwako yupo shetani. Yesu anaona ndani mwako kuna dhambi. Unahitaji Yesu jioni ya leo. Yesu ndiye atakayekusaidia utoke na dhambi, dhambi ikuepuke jioni ya leo. Ukiwa unatafakari pointi hizi mbili, labda mengine yote pointi zingine umesahau zote, lakini nimekuja nikuambia usisahau. Yesu ameleta agano jipya. Agano jipya linatibu dhambi zote. Usije ukasahau. Agano jipya limeondoa dhambi zote. Suluhisho la dhambi ni agano jipya. Nimesema ya kwamba Yesu kazi yake ni kuja kuzivunja kazi za ibilisi. Labda shetani amekuonea kwa magonjwa mengi, asubuhi mpaka jioni unalia kona zote za mwili wako, Januari mpaka Disemba, kila wakati. Hakuna mwezi ambao unajisikia afya, nyakati zote ni magonjwa usioelewa. Nimekuja nikukumbushe siku ya leo, Yesu Kristo amekuja kuvunja kazi zote za ibilisi. Usiangalie mambo yanayokutesa, maana Yesu ana mamlaka juu ya hayo yote. Labda ni dhambi imekutesa miaka mingi, unatamani kuacha dhambi, umeshindwa, lakini Yesu ni maji yaliyo hai. Maandiko yanasema yakiingia ndani mwako utaona kiu ya dhambi tena. Labda ni uoga unaokutesa, maana maandiko yanasema waoga hawatauona ufalme wa mbinguni. Ukisikia Injili unaangalia kwanza kushoto na kulia, unatafuta watu wanaokuona, unakimbia, maana unaogopa wanadamu. Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu pekee ndiye atakayesimama siku ile ya kuhesabia haki. Yesu ndiye atakayemwondolea shetani ushahidi ya wewe kuhukumiwa. Yesu akisimama, shetani anakosa ushahidi. Lakini ukimkataa leo utaweza kuhukumiwa, ndugu, kweupe kabisa, macho yakaona, macho yako yatashuhudia siku ile unahukumiwa. Uliogopa ndugu zako, uliogopa dini yako, lakini siku ile dini haitakuwepo, wala yule mfalme uliyemwogopa hatakuwepo, wala yule kiongozi uliyemwogopa hatakuwepo. Yeye mwenyewe anasema sijui litakalonipata. Ana hofu, maana Mungu amesimama na Yesu pekee ndio mfalme saa hiyo. Wataogopa macho yao kusimama mbele za Yesu. Na wewe umemwogopa huyo kiongozi wako, ogopa siku ile Yesu akisimama mbele yako.